Weza kuwashika watoto wake anawavuta. Sisi wanawake tuko kazi jamani. Mungu atuhurumie sisi.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Mary Pius Chatanda na msafara aliyoambatana nao wamejikuta wakiwa katika simanzi nzito mara baada ya kumuona mama aliyejifungua saa chache baada ya kuokolewa kwenye tope ambazo zilikuwa zimemwenea mwili mzima na kusombwa mita kadhaa. Akizungumza wakati alipomtembelea mwanamke huyo katika kituo cha afya Jendabi, mahali ambapo ndipo kulipokuwa na maafa makubwa kufuatia mafuriko yaliyotokea mara baada ya mlima Hanang kupasuka mkoani Manyara.
Ilivyotokea hata huelewi. Aise, wewe ilikukuta ukiwa wapi sasa? Ulikuwa umelala au
Alikuwa nimesimama, lakini ilishazidiwa
umesimama? Ulikuwa unasikia maumivu ya uchungu
Hapana, no.
na wala hata
Yaani alikuwa anataka kujisaidia kwa ajili ya tukio lililotokea, kujiokoa.
ya kukimbia, kusikia tu mlio unavolia huko utoke ukimbie,
nikakutwa na matope sasa.
ukakutwa na matope.
Nikakutwa na matope yani.
Sawa, kwa hiyo sikia sasa mlio, maana kutokana na hali yako ndio ukaja ukakutwa na matope. Yakakufikia kimo gani? Ukumbuki, maana ulichanganyikiwa.
Ah, hakumbuki huko chini kwenye miguu
Yaani ile tope ilinifunika kabisa
Lilikufunika kabisa.
anaburuza.
kabisa
Mpaka kichwani.
mpaka kichwani mwili mzima, yaani nikapelekwa mpaka sijui umbali gani, lakini ni mbali kidogo nilipopelekwa.
Oh, pole sana.
Tope ilikukuta ndani ya nyumba.
Huyu mtoto aliokotwa peke yake na yeye
Aliokotwa peke yake pamoja na binti wake wa miaka 12, 15, eh?
15.
15.
Yeah.
Pole.
Wakiwa tofauti tofauti katika matukio.
Pole sana. Pole. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu ni wa ajabu na Mungu wa miujiza. Uone kwamba bado matope, ulikutwa na matope yakakufunika, bado Mwenyezi Mungu akakupa uokozi, ukaokolewa. Na Mungu huyo huyo akakusaidia, umekuja umejifungua salama. Hapo umejifungua mtoto ana kilo nyingi, kilo 4. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Haya mengine ya nyumba, sijui ni vikorokoro gani vingine, hivyo ni vya kupita, vitapatikana. Na sisi wanawake wenzako tumekuja na vifaa chungu na nzima ambavyo tumeleta kwa ajili ya wahanga, ili kusudi sisi tumegundua. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Nimekuja na wanawake wenzangu viongozi wa ngazi za kitaifa. Tulipolisikia hili tukasema huko walioathirika zaidi ni wanawake na watoto. Kwa sababu tulijua kwamba wanaume watakimbia, lakini watoto, wakina mama watakimbia, lakini watarudi kwenda kutafuta watoto wao. Kwa hiyo wataenda kukutwa na hayo majanga. Kwa akili yetu yote tulikuwa tumewaza wanawake wenzetu na watoto lazima hawa. Na ndio maana hata kwenye zile taarifa tunaziona walioathirika zaidi ni wanawake na watoto. Ndugu zangu, poleni. Poleni sana. Sisi tuko pamoja na ninyi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyinyi. Alikuwa nje ya nchi akaliona hili, ameacha mkutano huko, kesho atakuja hapa. Anakuja kwa ajili ya kuja kuangalia, kuona hali halisi. Poleni sana.
Mpe jina la kimuujiza ujiza la Mungu kumtukuza Mungu.
Umeshampa jina lake?
Jina lake mtoto Musa.
Musa.
Yaani watu wengi wamependelea.
Musa, mambo ya Musa,
Aliyewako
Sawa kabisa.
Chatanda anasema ameshindwa kujizuia akiwa yeye kama mama kajikuta analia kwa uchungu muona mama huyo ambaye alisombwa na tope na kuweza kuokolewa kwenye tope hizo na kufikishwa hospitali masaa mawili tu baadaye akajifungua akiwa salama kwa kupata mtoto wake wa kiume tarehe 3 Disemba 2023. Anasema amelia kwa uchungu baada ya kusikiliza simulizi za mama huyo jinsi namna alivyohangaika kuokoa watoto wake wawili na huku akiwa ni mjamzito wa miezi 9.
Naitwa Musa.
Wapi huyu? Miaka 50. Maana huyu hana hata nyumba, hata elewa anaenda wapi. Basi wana kusaidia angalau kidogo zitakusaidia. Utamsaidia Musa apate maziwa. Amina. Maana yeye anapokea. Pole mtoto mzuri. Pole. Wewe unaitwa nani? Jina lako nani? Fausta. Oh. Mtoto mzuri Fausta.
Pole.
Tunashukuru sana jamani. Naombeni jamani, leteni huko, msimtazame mimi nimetoa hapa. Leteni. Mwanamke mwenzetu huyu hana hata mahala pa kukaa. Hiyo mizigo mingine itakuja. Mimi nadhani ile itakayokuja tuje tumpe kipaumbele. Kwanza zile pedi zinatakiwa zije. Pampers zile zinatakiwa zije.
Tuangalie baby show mzima.
Tuangalie baby show, madera, vitenge na mataulo.
Alitoka na mhanga.
Mimi nataka kumpa Fausta. Fausta.
Ya.
Eti mama una simu tupate namba yako?
Ingepatikana wapi simu tena kwenye matope? Ulicho nacho ni uhai, ni kumshukuru Mungu. Tutapewa. Sisi tutajipanga, tutakuja. Mimi nadhani hili ni special issue hii. Pamoja na ile vile vya kule, lakini bado
Umesikia jamani? Anasema alikuwa kama hivyo za
Dokta, naomba namba yako ya simu. Naomba namba ya simu.
Uchi.
Nguo zimevuliwa na matope. Ndio tuchukue namba ya dokta.
Kumbe unapovuliwa nguo na maji ni jambo jema.
Sana.
Yaani kama ina maana nguo ile
Wewe una miujiza, una muujiza kama mwingine tuliomkuta kule. Alikuwa ni mtoto mgongoni. Anasema alikuwa kiviringishwa na yale matope. Alikuwa anaviringishwa na yale matope na mtoto mgongoni. Alafu akasema aliona kama mkono umempiga hivi, maana kama vile mkono umempiga hivi. Anasema ule kufanya mkono pa hivi, anasema akawa ametoka nje. Anasema haelewi kuna kitu kilimpiga kama mkono.
Malaika wako kazini. Malaika Samira wako kazini.
Mwenyekiti binti yake mkubwa huyu.
Yuko wapi?
Na wenyewe walikuwa wameshafunikwa na maji.
Wameshafunikwa kabisa.
Ndio ndipo wakasaidiwa wakaletwa.
Jina lako nani? Pendaeli. Hebu naomba unaweza kukumbuka chochote? Mwambie mama bibi hapa.
Unakumbuka ilikuwaje?
Nakumbuka nilikuwa na bibi fulani, alafu geti ilikuwa ni mbao fulani naye, yaani ile mbao mvua ikinyesha ni ngumu kufungua. Bibi akajua imefungwa kwa nje, akaja akaniamsha. Nilipofika nikaenda kufungua ikafunguka. Alafu kuna babu fulani akatusukuma nikatoka kule ndani, tukakimbia mimi na mama pamoja na huyu kama hatua 17 hivi, tukakutana
na matope.
Alafu nikakumbuka mama alikuwa ananisaidia, alikuwa ananivuta, nilikuwa na nguo nzito kweli, nikashindwa kutoka. Ananisaidia, kuna mti fulani alikuwa anataka niweke karibu na ule mti, akashindwa. Matope yakaja yakampeleka mama, sijui alimpeleka aje. Mimi nakumbuka nilifunikwa na bati, wimbi ikaja ikapiga ile bati, bati ikaanguka. Alafu nikapiga ukuta juu ya matope. Baadaye nikamwona huyu analia nyuma yangu, ila Nikamwona lakini sina ujanja kwenda kumsaidia.
Kwenye tope hilo?
Bahati yake akatoka, kuna vijana walimsaidia, walimchukua wakamfunika na shuka wakamleta huku. Mimi walishindwa kunisaidia, nikavuta ile gauni ilivyotoka, nikatambaa. Bahati yangu nikakuta nyumba fulani, nikapanda juu yake, nikaruka kule.
Pole sana. Pole sana mwanangu. Naona tunayoyasema. Yaani bado alikuwa na akili ya kuweza kuwashika watoto wake na wavuta. Sisi wanawake kazi jamani. Mungu atuhurumie sisi.
Asante Mungu.
Hii swala la kumshukuru Mungu kweli.
Twendeni basi tukajipange, tuone tunamsaidiaje huyu.
Ambao Mungu, wanawake tunaomboleza kwa ajili ya kizazi chetu, kwa ajili ya makazi yetu, kwa ajili ya watu wetu. Endelea kuwa faraja, wewe uliye mume wa faraja, wewe uliye baba wa yatima. Ukaendelea kuwa pamoja nasi Mungu wetu, ukafute machozi yetu kutoka ndani ya mioyo yetu hadi katika uso wetu. Hata kwa ajili ya wale ambao Mungu anatoa kwa ajili ya watu wako, ukaendelea kutuongezea Mungu maradufu marafiki na watu wema. Ukaendelea kusimama, maana umesema hata kiwepo mmoja utaangamiza.
Mwenyekiti Chatanda anasema jumuiya ya UWT itafanya jitihada kuhakikisha kuwa wanamuongezea mahitaji ya kutosha mama huyo ambaye kwa sasa yeye na familia yake wanalala hospitali kutokana na kukosa makazi baada ya makazi yao kuharibiwa vibaya kutokana na mafuriko ya matope yaliyoikumba baadhi ya maeneo. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tatu Juma, KHD TV, elimu ni hazina yetu.